Kisha akajisifu kwamba ni mtu mwenye insafi na kadha, na akaeleza kwamba yeye huwa yuwasomesha vitabu vya Muhammad ibn Abdul Wahhab katika madrasa yake. Asema Muhammad ibn Abdul Wahhab huyu ni mwanachuoni, wamchukie bure, si kadha wa kadha. Yani anamuinua Muhammad ibn Abdul Wahhab. Nani asimfahamu jambazi Muhammad ibn Abdul Wahhab na ujambazi wake na maovu aliyofanya na hivi visandwich alivyoviandika, fitna ambayo kwamba vimeileta.
Lakini wallahi nahnu natahadda, si twampa challenge atuletee katika vitabu vya Sheikhul Islam Mujaddid Abdul Wahhab jambo ambalo linakwenda kinyume na Qur'ani na Sunna ndani ya vile vitabu vyake mu'tamada vinavyotegemewa. Na ameeleza huyu Rafidh akasema kuwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhabi ni jambazi. Sasa mimi nitanukuu maneno hapa, halafu tupime kati ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi na wanaochuoni wa Kishia, nani majambazi, nani majambazi katika dini. Kabla sijanukuu hayo maneno, nieleze nipo katika mlolongo wa kutaja itikadi za Mashia kwa ikhtisar, yani kwa ufupi. Hatupo kwenye kuchambua sana, maana tukisema tuchambue sana halaka zitakuwa ndefu mno na siku zitakuwa nyingi mno, wakati kuna vitu vingi ambavyo tunataka kuvizungumza. Sasa katika dini ya Mashia kuna kitu anakiita al-mut'a, na katika fiqhi kuna kitu kinaitwa mut'atul hajj. Mut'atul hajj katika fiqhi manake ni mtu anayekwenda hija kisha akaamua kukusanya ibada ya hija pamoja na ibada ya umra ndani ya mwaka huo huo. Hiyo inaitwa ni mut'atul hajj. Ama tukisema mut'a kwa upande wa Mashia, maana yake ni umalaya, yani kwa lugha fupi twasema hivyo. Muta kwa upande wa Shia maana yake ni nini? Ni umalaya. Kivipi? Kwa maana dini ya Kishia yasema mtu anaruhusiwa ima akiwa kwenye safari au pahala popote pale alipo, anaruhusiwa yeye kumtafuta mwanamke hata kama hajamuoa mwanamke yoyote yule, amtafute kisha amtongoze. Baada ya hapo waingie katika chumba wafanye machafu. Wakishafanya machafu ampe ujira wake yule mwanamke, aondoke zake. Hii sura hii kwa Shia inaitwa mutaa. Sasa ni moja katika itikadi ndani ya dini ya Kishia, kwa sababu hatuwezi kusema dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu hakuna kitu chaitwa mutaa, bali kwenye dini kuna kitu chaitwa mutaatul haji, kwa maana mtu kukusanya ibada ya umra pamoja na ibada ya hija. Ama mutaa, nikahul mutaa, ndoa ya mutaa, hii ipo katika dini ya Shia, ambayo ndoa hiyo na hatusemi ni ndoa, yani sura hiyo ni mtu kumtafuta mwanamke wakafanya machafu bila ya idhini ya kisheria, kisha akampatia pesa baada ya kumaliza kitendo hicho. Na maneno haya hatuyasemi tu kwa vinywa vyetu, tunayasema kwa sababu tuko na shawahidi katika hayo, tuko na ushahidi katika hiki tunachokisema. Moja katika ushahidi ni maneno ambayo yanasema kwamba ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini si maneno ya Mtume. Wanasema Mashia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, man tamattaa bimra'atin mu'mina kaannama zara al-Kaaba 70 marra, Yule atakayefanya tendo la muta na mwanamke ambaye ni mu'min, manake wa kizini, basi ni sawasawa mtu huyo aliyekwenda kuizuru Al-Kaaba mara 70. Mara 70. Na wakasema pia kuna maneno ya As-Sadduq ya Jafar as-Sadiq, alisema innal mut'ata dini, hakika mut'a ni dini, wa dinu abai, na ni dini ya baba zangu. Faman amila biha, atakaifanyia kazi, amila bidinina, atakuwa amefanyia kazi dini yetu. Waman ankaraha, na yule atakayepinga hiyo mut'a, ankara dinana, huyo atakuwa amepinga dini yetu. Wa'taqada bighairi dinina, na atakuwa ameitakidi tofauti na dini yetu inavyotaka. Rudi kwenye kitabu kinachoitwa Man la yahdhuruhu al-faqihu, juzu ya 3 ukurasa 326 na 66. Hizi riwaya za Mashia zinaonyesha wazi kwamba inajuzu kufanya kitendo hicho, mtu kumtafuta mwanamke akiwa amezidiwa, kisha wakafanya kitendo cha zinaa, baada ya hapo akampatia malipo yake. Ndani ya dini ya Kishia wanasema hilo ni jambo ambalo ni zuri na ni ibada kwao, kwa sababu atakayefanya hivyo ni sawasawa na mtu aliyekwenda kuizuru Al-Kaaba mara 70,000. Na ndani ya kitabu hicho hicho pia riwaya nyingine katika juzu ya 3 ukurasa 366 aliulizwa Abu Abdullah, hal lilmutamatti'i thawabun, hivi yule mwenye kufanya ndoa hii ya mutaa, mwenye kuzini, mwenye kufanya umalaya, je apata thawabu? Qala, akasema in kana yuridu bidhalika wajha Allah, ikiwa amefanya hivyo kwa kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, lam yukallimha kalimatan illa kataba Allahu lahu biha hasana, ikiwa amefanya jambo hilo kwa ajili ya Allah, basi hata akizungumza tu na yule mwanamke pia apata thawabu, achilia mbali kile kitendo. Fa idha dana minha, akimsogelea tu, ghafara Allahu lahu bidhalika dhanban, Allah tamsamehe madhambi yake. Fa idha ightasala, akienda kuoga baada ya kufanya kile kitendo, ghafara Allahu lahu, Allah tamsamehe biqadri ma marra min alma'i ala sha'ri, kwa mujibu wa kila tone ambalo litapita katika nini, katika nywele zake. Kwa hiyo hiyo ndio itikadi ya Shia katika ndoa ya mutaa. Ndoa ya mutaa kama tulivyosema ni mtu kumtafuta mwanamke tu yoyote yule akafanya naye kitendo kisha akampa ujira wake. Basi kitendo hiki kwa upande wa Shia kina ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ndoa sahihi ni ile ambayo mtu apeleka posa, kisha baada ya kupeleka posa akakubaliwa, kisha baada ya kukubaliwa akafungishwa ndoa kwa neno la Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ndoa hiyo ikawa na mawalii, ikawa na mashahidi. Halafu leo mtu kwamba amchukua tu mwanamke afanye naye kitendo, kisha baada ya hapo ampa ujira, halafu asema jambo hili liko na thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma a'zamu hadhihi alfirya fi dini Allah subhanahu wa ta'ala. Na kubwa zaidi katika hayo yote yaliyozungumzwa au tuliyozungumza hapo, tuliyanukuu, maana sisi sio wazungumzaji bali tumenukuu, kwa sababu huyu alisema kwamba Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhabi ni jambazi, itikadi zake ni mbovu. Ukisoma vitabu vyake, asema sijui kitabu Tauhidi, ukisoma sijui Usulu Thalatha, asema itikadi zake ni mbovu, maneno ambayo si ya kweli, bali kutokana na akili yake ilivyokuwa finyu, inawezekana akawa sahihi kwa akili yake ilivyokuwa finyu. Lakini wallahi nahnu natahadda, si twampa challenge atuletee katika vitabu vya Sheikhul Islam Mujaddid Abdul Wahhab Jambo ambalo linakwenda kinyume na Qur'ani na Sunna ndani ya vile vitabu vyake mu'tamada vinavyotegemewa. Lakini itikadi mbovu kabisa ya muta, angalia alichokisema al-Imamu al-Khomeini yeye alivyokwenda mbali zaidi katika masala haya. Ukiangalia kitabu chake Tahrirul Wasila juzu ya pili, ukurasa 241, masala ya 12, masala ya 12. Khomeini asema kwenye kitabu chake hicho Tahrirul Wasila, asema la ba'sa bitamattu'i birradhi'ati dhamman wa tafkhidhan wa taqbilan. Maneno hatari sana. Asema Khomeini la ba'sa bitamattu'i birradhi'a dhamman wa tafkhidha wa taqbila. Asema si vibaya bitamattu, yani kustareheka, birradhi'a, na mtoto mdogo. Radhi'a ni mtoto mdogo wa kike ambaye bado ananyonya. Huyu Imamu Khomeini, shekhe wa Kishia katika mashekhe wa zama hizi, tena kuwa ni kiongozi mkubwa katika dola ya Irani, alisema kwamba si tatizo kustareheka na mtoto mdogo wa kike dhamman, kwa kumkumbatia, kumkusanya, wa tafkhidha. Tafkhidhi maana yake, ili neno wallahi ni hatari mno, ndio mwingine waona mpaka aibu kulifasiri, lakini kwa sababu tunataka Waislamu waelewe, tafkhidha maana yake ni ile mtu kuchukua dhakari yake kisha akaipitisha katika mapaja ya yule mtoto mdogo wa kike, yani mume achukue utupu wake kisha aupitishe katika, au si kwa maana afanye naye na kitendo na ule mtoto, apitishe tu katika mapaja pale, agusishe basi. Yani vitu ambavyo mpaka unaona aibu kuzungumza. Maneno gani haya? Haya ni maneno yapo kwenye kitabu Tahrirul Wasila. Tahriru Alwasila asema si tatizo kufanya hivyo, tafkhir wa takbila na kumbusu. Na yako matukio mengi yaliyosimuliwa kuhusiana na huyu Khomeini. Nasallallahu min haula, nasallallahu an yu'idhana min haula, a'udhu billahi min haula, na'udhu billahi min haula. Watu waovu kweli kweli, sharrul bariya. Kwa hiyo hizi ndiyo itikadi zao ambazo zipo katika vitabu, kuwa ndoa ya mutaa ya juzu inafaa. Tena Khomeini akaenda mbali zaidi kwamba waweza kustareheka na mtoto mdogo ukamshikashika, ukamzungushia zungushia, yani. Na ndio maana hata yeye mwenyewe mzungumzaji huyu Rafidha kila akizungumza huwa hataki kujinasibisha kwamba ni Shia, kwa sababu anajua kwamba hiyo sio dini, ni kitu au ni madhehebu chafu, ni dini chafu kwa mtu. Na katika kitabu Wasailu Shia na kitabu Tahdhibu na Alistibsar, Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib asema harrama Rasulullah yawma Khaybara luhuma al-humuri al-ahliya wa nikaha al-mut'a. Sahaba Ali asema Mtume alikataza ile siku ya Khaybar kula nyama ya punda, lakini pia amekataza hizi ndoa za muta, mtu kuweka mkataba na mwanamke amchukua lisali moja wastarehe, baada ya hapo ampa ujira wake aondoka zake. Ndoa hizi Mtume alizikataza, ni ndoa za jahilia, lakini leo zipo katika dini ya Kishia. Biidhnillah tunatawakafu hapa, tutakuja kuendelea katika hatua inayofuata.